Mbele Lipumba arudi rasmi Kafu, risasi za rindima makao makuu, Maalim Seif akimbilia nje ya nchi, na Majaliwa tema cheche huko Mafia ni waziri mkuu huyo, na wengi wajitokeza kupima afya Dar es Salaam. Kati ya habari kurasa mbele hilo Mzalendo. Habari Leo likisema hoja 11 za mrejesha Profesa Lipumba Kafu, Jaji Mtungi amtambua bado ni mwenyekiti ya halali, awasili ofisi za chama kwa mdundiko, risasi za rindima. Kitanzi kingine watumishi wa umma, ambapo NIDA na NEC sasa kutumika kuhakiki uhalali wao. Uchunguzi kashfa hati fungani waiva. Habari nyingine gazeti hili la Habari Leo. Tanzania fikra yakinifu Jumapili leo nasema msajili amwaga petroli Kafu, ikionekana hapa habari picha wakati anakiingia mwenyekiti huyo Kafu, Profesa Lipumba. Marekani yaishitaki Tanzania Umoja wa Mataifa. Haya, ukurasa mbele Tanzania likisema hivyo. Na Jambo Leo lenye swali Lipumba arudi Kafu kwa mtutu, ni baada ya msajili kumrejesha mwenyekiti wake. Askofu atakiwa kujiuzulu kwa kumsikiliza mkewe. Haya, na NHC yamtikisa waziri Nape. Ukurasa huu wa Jambo Leo ukurasa mbele. Na Zanzibar Leo Jumapili nasema mnazi mmoja yaokoa mabilioni ni zile za kusafirisha wagonjwa nje. Korea kufungua ofisi ya ubalozi Zanzibar, na wawakilishi wapitisha mswada marekebisho ya sheria. Kati ya habari za Zanzibar Leo ukurasa mbele Jumapili. Tanzania Daima yenyewe ikisema Lipumba arejeshwa kwa mtutu Kafu, msajili atangaza kumtambua wenzake wamkataa, ajigamba kuja na safu mpya, polisi wamsindikiza ofisini. Bali picha pia ikionyesha hivyo hayo na yasema homa ya ukuta yaanza kufukuta. Kati Tanzania Daima ukurasa mbele ni kati ya habari za jiri ukurasa huo wa mbele. Haya, nikienda gazeti la Kiingereza Sunday News lenyewe linasema haya, zoezi jipya la uhakiki wa watumishi wa umma ili hapa ambapo NIDA na NEC watatumika. Hii ni taasisi ya vitambulisho vya taifa na ile ya vitambulisho vya kupigia kura, basi itatumika kuhakiki hao watumishi wa umma, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba watumishi hewa, kuhakiki watumishi hewa na mishahara yao. Ipo kurasa mbele Tanzania Sunday News ndio habari kuu kurasa katika gazeti hilo, ambapo nikigeuza upande wa michezo ukizungumzia kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara jana ile ambapo imeendelea, Simba ndio hivyo wakiongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania na Azam pia ikiufyata baada ya kukubali kipigo kile na dhidi ya Ndanda Kuchele huko jana mchwana. Lakini ni kati ya habari za michezo ukurasa huo wa Sunday News, ambapo Tanzania Daima yenyewe inasema Simba 4G yatuma salamu, Azam FC yaangukia pua kwa Ndanda FC, Mtibwa Sugar chupu chupu kwa Mbaya FC. Haya, Kassim Majaliwa mgeni rasmi leo, ni mechi ya hisani hiyo kuchangia tetemeko kule Kagera kati ya wabunge wa Simba na wa Yanga. Ipo ukurasa wa mbele Tanzania Daima. Michezo Zanzibar Leo Jumapili likisema Simba yatuma salamu Yanga, Azam yakalishwa kitako na Ngwanda. Azam yakalishwa kitako na Ngwanda. Pogba afungua ukurasa wa magoli United. Kati ya habari zilizojiri gazeti la Zanzibar Leo. Jambo Leo likisema Stand United Yanga ngoma inogile. Simba yapiga hodi Yanga, yaingia kambini Moro, Azam yalaza yala za uso huko Mtwara, na Man United igaragaza Leicester City. Ni Jambo Leo michezo. Mtanzania likisema likionyesha tu hapa 4-0 kama ubao hivyo magoli ligi kuu Tanzania Bara ikionyesha Simba 4 Majimaji bila, ambapo Simba kama Man United vile. Kurasa huu wa michezo Mtanzania ndio habari kuu. Na Habari Leo likisema Simba ya ibipu Yanga, Azam FC ya chapo na Ndanda Kuchele, Tambwe aipania stendi na Majaliwa kushuhudia mechi ya wabunge leo hiyo pale dimba la uwanja wa Taifa. Na Mzalendo, Simba ya chanja mbuga yaibamiza yaizabua Majimaji, kichua usipime, Majaliwa kuwashuhudia wabunge Yanga, wabunge wa Yanga na wa Simba leo katika mechi ya hisani hiyo kuchangia maafa yale ya tetemeko la ardhi kule Bukoba. Haya, nikihamia magazeti pendwa ya michezo na burudani haya, ambapo dimba lenyewe linasema Simba too much too much yailaza Majimaji 4-0, yatuma salamu Yanga, Yanga ya ikodia ndege Simba Sports Club, yatangaza mauaji kwa Stand United. Arsenal, Liverpool, Man City zaua. Bosu arejea kumdhibiti Mavugo, na Azam Mafia Mtwara iki ukurasa wa mbele. Na gigeuza nyuma, Baka ya ua 5 bila Messi. Na kuna swali, Man United ibamiza 4-1, Pogba aanza kutupia nyavuni, Arsenal yaizamisha Chelsea 3-0, Liverpool yapiga mtu 5-1. Ukurasa huu wa michezo dimba ukurasa wa nyuma.
Spoti Leo nasema Yanga Sports yapewa mshahara hadi Disemba. Salamu zenu ni Simba akionekana hapa baada ya ushindi wa mnono. Zamani Mogela mfunda Mavugo kuiua Yanga. Hii ni Spoti Leo upande wa mbele na nyuma huku Zidane hana hofu za na kiwango cha Ronaldo, ipo kurasa huu. Man U Liverpool zanoga England, ligi kuu ya Uingereza jana ikisema hayo. Kurasa wa nyuma gazeti hili la Spoti Leo ndio linatupa nafasi sisi kuhitimisha asubuhi njema siku ya leo. Mimi niwashukuru tu wote waliokuwa pamoja leo katika kufanikisha hii asubuhi njema. Asante kwa waliofanikisha pia kiufundi. Kwa upande wa redio kule Magic FM tulikuwa naye Moses Mutente, na utajiunga naye katika kipindi cha Shine On baada ya mimi tu kuhitimisha asubuhi njema, lakini pia.